Na baadhi ya watu idha sajada, pindi mtu anapokuwa amesujudu, rafaa qadamaihi qalila, anainua hii miguu yake kidogo, anil ardhi, kutokamana na ardhi. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, mtu anapokuwa amesujudu na hii miguu huku imebembea namna hii, kama zile tairi za lori ambazo unaweza kuziweka juu, ikawa miguu mingine inatembea. Sasa mtu anainua ile miguu yake akiwa amesujudu. Au wadaa ihdahuma ala al-ukhra, au anaweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine, unakuta huko chini alafu ukauweka juu ya mguu mwingine. Wa baadhuhum, na baadhi ya hao watu wanaosali, la yumakkinu anfuhu, haimakinishi, haipi utulivu hii pua yake, au jabahatuhu, au paji lake la uso, minal ardhi, kutokamana na ardhi. Kuna baadhi ya watu wakiwa wamesujudu, unaona kabisa mtu anafanya hivi, sijui inakuwaje, ama anajisugua atoke hii sijida haraka, Allahu a'lam, au sijui inakuwa kuna ladha aina gani wakati ikiwa umesujudu kichwa chako unakipeleka namna hii. Sasa baadhi ya watu hawana utulivu huo wa kutuliza paji lao la uso wakiwa wamesujudu kwenye ardhi. Faman akhalla bi shay'in min dhalik, yoyote ambaye atasujudu kikakosekana kiungo kimoja kwenye viungo saba hivyo alivyovitaja Mtume, lam tasiha salatahu, swala yake haiswihi, swala yake haikubaliki. Haya, njoo kwenye swala zetu, maal asafi shadid, uwakute watu wanasali shekhe, uangalie vichwa vinavyocheza, uangalie ile miguu jinsi ilivyoinuliwa, na mtu wallahi hata habari hana. Ukija ukimweleza shekhe, unafanya makosa bwana, sio alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ah, mashekhe mmezidi bwana, mwataka tuswali vipi bwana? Mbona Uislamu mnaufanya mgumu? Sio sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyesema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali mtume wenu. Sisi hatujamuona mtume maskini, lakini twamuona mtume kwenye ibada ya sala kupitia ahadithi zake ambazo ni sahiha. Kwa nini unavyoambiwa maneno ya mtume unapenda kuingiza majibizano, mjadala? Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haikuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, Allah na mtume wake wanapotoa amri itekelezwe, ikawa watu wanafanya khiari, bwana, nikitaka mimi nitafanya, nisipotaka mimi sifanyi. Waman yasi llaha, na yule ambaye atamuasi Allah kwenye amri yake, wa rasula, na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea upotevu ambao ni wawazi. Kwa unapofundishwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe na mimi tunatakiwa tuseme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii, lakini sio uanze mambo ambayo ya ajabu ajabu.